Tabora, karibu Toronto.
Kipindi hiki ndio kipindi cha kushinda majaribu kwa kufunga, kusali, kuomba ili tujane Roho Mtakatifu aweze kutuongoza katika maisha yetu ya kiroho zaidi.
Wazo kuu ni toba. Ukisoma katika Biblia kwenye kalenda yetu ya kanisa, katika kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 58, maneno yale yanasema na anaeleza Isaya namna ambavyo Mungu anatamani na hamu yake kuona watu wanaingia katika Kwaresma wakiwa na mtazamo upi. Katika Injili hii ya Mathayo Mtakatifu sura ile ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 11 inaonyesha wazi namna Yesu anavyoanza safari ya kuukabili msalaba kwa mazingira magumu sana. Na mimi naomba tufuatane kwa pamoja kwa muda huu mchache ili Mungu atufundishe mwenyewe. Kipindi hiki ni kipindi cha kuomba toba, kuomba rehema, kuomba msamaha kwa ajili ya maisha ya kwako ambayo wewe ni shahidi wa maisha yako na unajua wapi unahitaji kuomba toba, kuomba msamaha na kuomba rehema mbele ya Mungu aliye na kusudi la kukukomboa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, yani adui. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, aliyeacha enzi, utukufu na mamlaka yote, alishinda kwa kishindo kikubwa sana. Umpigie Yesu makofi, maana alishinda. Sikiliza maneno yale. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Yesu Kristo mwenyewe siku 40, kama vile miaka 40 ambayo taifa Israeli walisafiri wakipita jangwani na wakikutana na majaribu na vikwazo vingi, lakini Mungu aliyekusudia kuwaokoa hakuwaacha wala hakuwapungukia mpaka aliwavusha salama wakaingia nchi ya ahadi, yani Kanaani. Kwa siku 40 za Yesu Kristo akiwa amefunga hali wala kunywa siku 40, na mwisho aliona njaa. Na alipoona njaa, shetani adui ndipo alipata nafasi sasa ya kuanza kutupia makombora. Sisi hatujasema, kabla hatujasema, Mungu mwenyewe ndiye aliyesema kwamba huyu ndiye mwanangu, mwanangu nini? Mwanangu mpendwa, tena niliyependezwa naye. Injili zingine sema msikilizeni yeye, watu wote wa mataifa yote, wa kabila zote. Sikiliza, Mungu aseme na wewe katika kipindi hiki cha Kwaresma, tabia hiyo na uiache katika jina la Yesu. Katika Isaya 56 anasema, je, kufunga au Kwaresma ambayo inahitaji hiyo ya namna hiyo, Kwaresma ya majivuno, Kwaresma ya kiburi, kufunga kwa jeuri? Hapana. Ukisoma pale anasema ni kuwasaidia walio wahitaji, kuwatoa watu ambao wanaishi katika vifungo, kuwasaidia masikini, wale wasiojiweza, wale waliokwama, wale ambao hawana namna. Sikiliza, hao wanahitaji kuwasaidia wahitaji. Yesu anasema shida sio chakula. Ingekuwa chakula tu ndio shida, watu wote, kuna watu wanaishi maisha mazuri ya chakula na kuvaa, lakini bado hawajamjua Mungu wala ndani yao hakuna hofu ya Mungu.
Katika mahubiri haya nimesikiliza vizuri na siku zote nimejifunza ya kwamba shetani hawezi akatujaribu hata siku moja, kwa sababu shetani hana kitu chochote mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini tumpende Mwenyezi Mungu siku zote na tuweze tukamtukuza.
Neno kuu lililotuongoza katika ibada ya leo lilikuwa linahusu toba. Tumejifunza kuhusu toba na tumejifunza kwamba katika kipindi hichi chote cha Kwaresma tunahitaji kuwasaidia wahitaji wakiwemo watu wasiojiweza, wenye shida mbalimbali, sio tu kujilimbikizia vitu ambavyo tulivyokuwa navyo, ila kuwasaidia watu wengine. Ujumbe wangu katika hizi siku 40 tunaambiwa tutubu na kuiamini Injili. Kwa kweli tuendelee kuwasihi wale ambao wana uwezo kuwajali wale ambao hawana uwezo. Katika kipindi hiki tujitahidi sana kutenda mema, na hata siku zinazokuja tuendelee kutenda mema kwa wengine.
Tunaanza mfungo Kuadhimisha mafungo ya Yesu Kristo kuelekea mateso yake. Tumesisitizwa juu ya upendo, tumesisitiza juu ya toba. Kipindi hiki ni kipindi ambacho kutembea na toba, kipindi ambacho kutembea na upendo, tuheshimiane, tuthaminiane, lakini pia tuone ukuu wa Mungu jinsi alivyomtoa mwanae mpendwa Yesu Kristo ili aje hapa duniani aweze kutetea ulimwengu na kuokoa ulimwengu. Neno langu kubwa ni kuomba Kristo kujitafakari mioyo yao, kama kitabu cha Gega kinavyosema, tafakarini njia zenu. Kwa hiyo watu wajitafakari njia zao, watafakari mioyo yao, alafu wamrudie Mungu ili watembee sasa mapito kama vile Yesu Kristo alivyoshinda majaribu. Na kipindi hiki ndio kipindi cha kushinda majaribu kwa kufunga, kusali, kuomba ili tujane Roho Mtakatifu aweze kutuongoza katika maisha yetu ya kiroho zaidi.
Kwa mara nyingine tena, uongozi wa shule ya sekondari ya St. Peters Tabora iliyoko eneo la Kizigo karibu na kituo cha afya cha Mtakatifu Filipo unaotangazia wazazi na walezi wote
Bado wanapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza na wanaotaka kuhamia kidato cha pili, cha tatu na cha nne.
Shule ya sekondari ya St. Peters pia wana program ya kuwafundisha wanafunzi wanaorudia mitihani, yani PC na QT mwaka 2022.
Wanafunzi wote waliorudia mwaka 2021 wamepata daraja la kwanza, la pili na la tatu.
Ewe mzazi, mpeleke mwanao apate elimu na malezi bora katika shule ya sekondari ya St. Peters Tabora,
kwani shule ilishika nafasi ya 6 kimkoa kati ya shule 45 zenye wanafunzi chini ya 40.
Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukafika shuleni au piga simu namba 0786753736 mkuu wa shule na 0742684768 mtaaluma. Nyote mnakaribishwa.
Ni shule ya mchanganyiko, shule inayochukua wavulana na wasichana, na ni shule ya kutwa na boarding. Shule yetu haina ubaguzi wa aina yote, tunachukua wanafunzi wa aina tofauti tofauti, wa dini tofauti tofauti, rangi tofauti tofauti, na kila mwanafunzi ana uhuru wa kufuata imani yake. Ukiangalia trend ya matokeo yetu kuanzia shule imeanzishwa hiyo 2012 mpaka sasa 2021, ufaulu umekuwa ukiongezeka kila mwaka, ufaulu umekuwa ukipanda kila mwaka. Mathalan, kwa mwaka jana shule yetu ilishika nafasi ya 14 kimkoa, lakini kwa mwaka huu shule yetu imeshika nafasi ya 6 kimkoa. Kwa utaona ya kwamba kila mwaka tunafanya improvement. Na kwa matokeo ya mwaka huu ya hawa tunaoandaa, tunatazamia kwamba tutapata matokeo mazuri zaidi, kwa sababu tunataka tuhakikishe na daraja la kwanza, daraja la pili na daraja la tatu. Ulipaji wa ada yetu ni ndogo na tunalipa pia kwa awamu. Lakini alamu tulizoweka ni awamu 4, na mzazi anaweza kushindwa kulipa awamu 4, lakini akazungumza na uongozi akapewa awamu za kulipa, kikubwa akamilishe ndani ya muda ambao tutakuwa umekubaliana. Kwa tunawakaribisha sana wazazi wafike. Aidha, tuna madarasa ya wale wanaorudia mtihani, private candidates PC, pamoja na wale wa QT. Tunawakaribisha pia. Kwa waliofanya mtihani mwaka jana hapa kwetu, wale waliorudia mtihani kidato cha 4 walipata daraja la kwanza, daraja la pili na daraja la tatu. Hivyo tunawakaribisha sana wanafunzi wanaotafuta maeneo ya kurudia mtihani. Kituo chetu ni bora na watafanya vizuri zaidi.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.